Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Yanga Sports Club usiku wa kuamkia leo wamemtambulisha mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji wao akaondoka na sasa amerejea, yani Tuisila Kisinda Tuisiraona. Yes, ni mchezaji ambaye amerejea ndani ya Yanga akitokea RS Berkane ya nchini Morocco. Kurejea kwa Tuisila Kisinda huenda kukawa kuna maswali mengi watu wanajiuliza, je, amerudi kwa kiwango kile kile alichoondoka nacho au kiwango kimeshuka ndio maana ameshindwa kulimudu soka la Morocco katika timu ya RS Berkane. Wengine wakidai kwamba kurejea kwa Kisinda ni kwa sababu kocha aliyesababisha RS Berkane na msajili kocha huyo aliondoka ndani ya timu hiyo ambaye ni Florent Ibenge ambaye kwa sasa yuko timu ya Al Hilal ya Sudan, ambayo jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji aliyefungiwa, ila niseme bado anaendelea kuizungumzia soka, msemaji wa Yanga amezungumzia ujio wa Tuisila Kisinda. Kaposti matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha kile alichokifanya Tuisila Kisinda hasa kwa watani zao wa jadi upande wa Simba. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee kile alichoandika katika kapsheni zake mbili na video mbili tofauti, akionyesha uwezo aliyokuwa akiuonyesha mchezaji huyo akiwa na timu ya Young African kwa msimu wa 2020 2021. Yes, anaandika hivi: he is back. Tuna dhamira ya kushinda kila kitu nchi hii na kufanya vizuri kimataifa, lakini kubwa ni kuwakomesha manyumbu. Kwamba kubwa ni kuwakomesha manyumbu, kwamba lakini kubwa ni kuwakomesha manyumbu. Ndiyo maana tumemrudisha kiboko yao. Kwa hiyo anasema kiboko yao ndio huyo, kwamba Tuisila Kisinda ni kiboko yao, akiwaita manyumbu anamaanisha Simba. Anasema hivi, haichomoleki bao la dakika za mwisho, kwamba haichomoleki bao la dakika za mwisho. Ndiyo sisi Young African hatusemi bali tunatenda, kisha kimya kimya. Haya manyonyo kwenda kalala faster Ngedres ati Kisinda Lonshen hashtag Bugatti. Huo ndio ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, kaposti video mbalimbali za uwezo aliokuwa akionyesha mchezaji huyu Tuisila Kisinda. Tena akaweka caption anasema hivi, huku Tuisila Kisinda kule Bernard Morrison BM3 kuda dadadeki ati Helsi Saidi Kamil 88 hapo Jesus Dukepo Moloko anasikilizia. Usisahau Fiston Kalala Mayele na Steven Aziz Ki wanaseti anasema wanaseti Grogro Benze pale mbele. Panga wewe nyumbu aanze Sure Boy au Faisal Toto kwenye dimba kuu. Ati Aucho official ni mweke nje, anauliza. Kwa hiyo MVP yani Kibangala atokee bench, labda tumerogwa. Shida wenzetu ni waongo waongo, alafu porojo nyingi mitandaoni, fix hadi kwa mashabiki wao. Kweli wafuasi wao ni manyumbu, basi hata kwa Manzoki? Anauliza. Mara pap, bodi ya ligi imerekebisha ratiba ya ligi. Jumamosi ijayo tunakipiga na manyonyo. Wallahi billahi, kama wataingiza timu kwa Mkapa, njooni Masaki mje kuniita Jibwa. Safari hii tumekusudia kuwadhalilisha makoro chache ziwe alba. Alba tunafahamu ni 4. Ukinuna na wakumbusha migoli ya Mayele na Feitoto. NB Ghalibu Saidi Mohamed, kwa usajili huu hatukudai, labda utuletee Chaunabe awe mpishi kambini, kwamba labda yule CEO wa Simba Barbara Gonzalez labda wakimleta ndo awe mpishi kwenye kambi ya Yanga. Hashtag Bugatti. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara, kidogo akiwasema vibaya Simba, na ni kwa sababu ya kurejea kwa Tuisila Kisinda. Mambo ndo hayo. Je, utakuwa na maoni yapi katika hizi kauli za Haji Sunday Manara kwa kurejea kwa Tuisila Kisinda? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.